Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata ya Themi jijini Arusha imeshauri taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU kufanya uchunguzi wa ujenzi wa kingo za daraja la Themi unapopita mto Naura uliogharimu kiasi cha fedha milioni 50 za serikali na kusimamiwa na mhandisi wa jiji kutokana na mashaka walionayo kutokana na kujengwa chini ya kiwango, hali iliyopelekea mradi huo uliokamilika miezi mitatu iliyopita kuharibiwa vibaya na maji ya mvua. Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa kata ya Themi Mheshimiwa Thomas Munisi alipofika kukagua mradi huo pamoja na kamati ya siasa.
Mtendaji, kuna maswali ambayo wajumbe wameuliza hapa, naona hakuna wa kujibu, na mimi nilitegemea kwamba katika ziara hii ya kutembelea hapa wawepo mafundi waliofanya hii kazi hapa, awepo mhandisi wa jiji aliyesimamia huu mradi, uwepo mtendaji na wataalamu wako wa maendeleo ya kata ya Themi, mkiongozana na mheshimiwa diwani wa kata ya Themi ambaye ametokana na Chama cha Mapinduzi. Na hili nataka niweke kumbukumbu sahihi. Kata ya Themi inaongozwa na diwani aliyetokana na Chama cha Mapinduzi na sio mgombea binafsi. Na linapotokea jambo kama hili la ovyo, la aibu, la wizi, la uzembe, tungemhitaji awepo hapa kama mwakilishi wa wananchi. Chama kimemsimamisha kwa ajili ya kuwakilisha wananchi kwenye kata hii, na hapa ninaamini kabisa yeye ni mwenyekiti wa ODC na ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Maana yake miradi yote inayokuja kwenye kata yetu lazima awajibike kwa niaba ya wananchi wa kata ya Themi. Na unaposikia wajumbe wanaongea kwa hasira hapa, hizi hapa ni fedha za walipa kodi, sio fedha za diwani, sio fedha za mtendaji, sio fedha za mkurugenzi wa halmashauri, sio fedha za mkuu wa wilaya. Hizi ni fedha za walipa kodi. Mtendaji, Chama cha Mapinduzi ndicho kilienda kuomba kura kwa wananchi, wananchi wakaamini Chama cha Mapinduzi, tukapewa kura ya mbunge, tukapewa kura ya serikali za mitaa, tukapewa kura ya diwani, tukapewa kura ya Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambao ndio nyie unatuona hapa mtendaji hapa. Huyu katibu kila siku anatoka nyumbani kwake anakuja kwenye ofisi ya chama, alipo hata senti moja anajitolea. Na mimi vile vile na wajumbe wa kamati ya siasa vile vile, hakuna anayelipwa. Wewe unalipwa ulipi mtendaji? Watendaji wa serikali ya mtaa mnalipwa mlipi? Mnalipwa mshahara? Sisi hatulipwi, hatulipwi hata senti moja, na tumepewa jukumu la kuwasimamia, na mtusamee sana. Inawezekana kwenye kata zingine mlizofanya kazi kulikuwa hakuna utaratibu ulioko Themi wa kuwasimamia watendaji, lakini si kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi tuna jukumu hilo la kusimamia watendaji wa serikali, kusimamia shughuli za serikali na kusimamia maendeleo ya serikali katika kata yetu ya Themi. Kwa hiyo mtusamee kama mtaona kuna kitu tofauti, na tunapowauliza maswali haya tunawauliza kwa niaba ya wananchi waliotupa dhamana. Lakini ukileta kigezo kwamba ni sehemu ya daraja, mimi pale Mto Kikavu nimepita kuanzia ninasoma darasa la kwanza, kuna nani kama hizi hapa zimejengwa mawe kama haya, mpaka leo nimekuwa mzee na nina wajukuu, haijabomoka. Hii hapa imejengwa miezi mitatu imebomoka.
Kuna binadamu hapa? Alafu mtendaji unatuambia mmeandikia halmashauri zitoke zingine 50 zije hapa tena zibomoke. Mama mtendaji, yule mkandarasi nani fundi aliyetengeneza hapa mtafute. Wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye kata, sio? Mtafute ili alina mambo. Unashirikishaje halmashauri kwanza? Yaani zikatoka hela zingine kwenye mfuko wa, tafuta fundi na wale wote waliosimamia hapa watoe hela zao zifidie hapa, zijenge hapa, pesa zao zitoke mfukoni ili wawe na uchungu. Maana usema serikalini hapa hii kazi itachelewa na watu wataendelea kuangalia madhaifu ya Chama cha Mapinduzi. Kesho na kesho tutapigwa, na si hatuko tayari kupigwa kwa ajili ya uzembe wa watu wengine. Watoe hela zao mfukoni mama. Si walikuwa wanalipwa na posho? Hata kama hujui kusoma unaangalia nini jamani? Picha. Mtendaji wangu, angalia hata wewe uliotumika hapa. Ili daraja ni kubwa mno. Daraja hili ni kubwa, lakini mbaya zaidi kuna miundombinu ya vitega uchumi vya wafanyabiashara vile pale. Maana yake ikinyesha mvua nyingine kama ile ya siku ile, lile jengo linaanguka. Na hilo jengo mnachukua property tax. Kuna wafanyabiashara wafanya biashara wanalipa kodi, linabomoka tena na lile jengo. Mnampa mwananchi hasara, mnampa mfanyakazi hasara, mnampa mpangaji hasara, na mwenye jengo mnampa hasara kwa ajili ya uzembe wa mtu mmoja. Na halmashauri hii pale jiji wako wahandisi, sijui ndio maengineer kwa Kiingereza, ni wako wataalamu mbalimbali wanalipwa kodi za wananchi kama mishahara, wanapata mishahara kama unavyopata, kazi yao ni hiyo. Ulimpa taarifa aje hapa ya yeye kuja huyu nani engineer wa halmashauri aliyesimamia hapa akakwepa kuja? Maana yake amekwepa kwa sababu anajua wizi uliofanyika hapa. Huwezi kuleta chuma nyembamba kama hii, hata pale kwangu siwezi weka uwaya, siwezi kuweka waya mwembamba kama huu. Analipwa mshahara na kodi za wananchi. Unajua mtendaji, tunaongea kwa hasira kwa sababu kesho kutwa Chama cha Mapinduzi tusipopata kura kwenye kata ya Themi, wewe bado unaendelea kuajiriwa. Kuna mtumishi alishawahi kuacha kuajiriwa kwa sababu chama kingine kimetawala? Hakuna. Na sisi tutapigwa mawe na wananchi, tutapigwa mawe. Injinia hajaja, milioni 50 zimeenda. Diwani hajaja, milioni 50 zimeenda. Mtendaji huna majibu, wasimamizi wa mradi hamna majibu. Na umesema hapa kwamba mkandarasi aliyejenga amelipwa hela yote milioni 50, hawadai hata senti moja. Makato ya uangalizi hata hayo hamna, mmeshamlipa yote 5%. Maana 5% kwenye milioni 50 ni ngapi? Wale wanajua mahesabu hapo. Hata hiyo mmemlipa.
Kama milioni 5.
Maana yake ametafutwa fundi feki, kwa sababu daraja kubwa kama hili huwezi kutafuta fundi wa mtaani ambaye ni waovyo. Lazima atafutwe fundi mwenye sifa, mwenye CV, aliyobobea kwenye mambo kama haya. Sio unaokota fundi anakuja, unawekaje mita moja kwenye daraja kama hili? Hiyo si mita moja hiyo. Hata mita moja haijafika vizuri. Inawezaje kuzuia? Maana hapa angetakiwa aweke stop hata 4 hapa. Sasa nenda kawaambie kule chama kimewaka, waambie kimenuka kule, si ndio bwana? Waambie hatulali Themi. TAKUKURU mzee uandikie barua waje wachunguze mradi huu. Hatuwezi, maana hatuna majibu, labda tutayapata TAKUKURU. Maana mtendaji pia tuliandika, tulikuwa tunataka mchanganuo, chuma kilo ngapi imetumika, mawe yametumika lori ngapi, hatujapata. Na tukaambiwa sijui hatuwezi kutoa, hizo ni siri za serikali. Sasa mchanganuo wa matumizi, imekuja mchanga kiasi gani, chuma kiasi gani, kuna usiri gani hapa?
Na mtendaji wa mtaa, kama kule chama kilikuwa hakiheshimiki, naomba heshima ianze tena hapa. Wanaombaga kura, ungana nao akusaidie. Na watu kama ni kiongozi wa chama anawakilisha chama kule kwenye baraza lako lile, ukiona ana mauzauza tuandikie sisi barua. Diwani ni mjumbe wa kamati ya siasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ametokana na chama kama kuna mauzauza tuandikie barua. Usiogope ni diwani wa CCM, kwa hiyo akuingize, maana wewe utafukuzwa kazi. Kwa mfano, yeye atabaki kuwa diwani, unasaidia familia yako eh? Sasa vyombo vya ulinzi na usalama vyote wachunguze mradi. Watu hawezi kubali uzembe kabisa. Ni uzembe kweli, ni uzembe. Na pia huwezi kuchukua, maana pale zile kozi 1, 2, 3, 4, zile kozi 4 ndio zimeongezwa hapo. Za chini si zilikuwepo? Jamani, si mnaona pale zile za chini za zamani zile. Hizo 1, 2, 3 za zamani, zile 4 ndio ameongezea hapo milioni 50. Mmefanya kuongeza. Yaani unajenga gorofa, unajenga nyumba yako ya bloku, una karabati ya zamani imekaa miaka 10, alafu unakuja kuongezea ingine juu. Hela hii milioni 50 hii iliyotumika hapa, hivi ingeenda kwenye ile zahanati pale, tungemaliza ule ukuta, tungeleta vifaa tiba pale. Maana ile zahanati tulifanya ziara pale, mtendaji, sijui kama umeshafika. Kile chumba ambacho wanajifungulia wanawake hakina tiles chini, hakina jiko. Hata mimi nilinunua jiko moja la gesi pale nikapeleka, tiles hazipo, alafu hata madirisha yamechakaa, alafu pia hata nyumba yenyewe iko karibia na dampo la takataka pale, mbwa anaingia pale free, maana hamna fence. Na nimesikia kina mama wanalalamika pale kwamba mama akijifungua wanaweka na mlinzi wa kulinda mtoto asije akachukuliwa na mbwa. Mbwa wanapishana pale hivi. Ungejengwa ukuta mbwa asingeingia na akina mama wangeishi vizuri. Hata wengine wanashindwa kuzaa kwa njia ya kawaida kwa sababu ya hofu, inabidi wazae kwa operation. Unajua huwezi kuzaa huku una hofu. Ile hofu tu kwamba mtoto atachukuliwa na mbwa, inabidi apigwe operation. Hii hela nafuu ingeenda pale kwanza, lakini imekuja hapa imeteketea. Ni shida. Pale shule ya Themi pale hawana wale manania ya kuwekea takataka yale, wanachimba chini wanaweka, wakati hata hiyo nyie kwa wananchi amruhusu. Uongo kweli mama? Amruhusu, yani uniruhusu nichimbe dampo nyumbani kwangu, lakini pale shuleni wanachimba, hawana madramu ya kuwekea taka pale, hela zinakuja kuharibiwa huko. Hii hapana. Na naomba tunapoomba dokumenti yoyote inayohusiana na miradi ya maendeleo, kuanzia leo mtendaji, kauli ya kwamba eti ni dokumenti ya siri ya serikali kwa chama hapana. Zile za siri mmeandika siri hapana, lakini za maendeleo haya tena uwaishe. Waisha kabisa. Waisha mamangu please. Nyie mna heshima kubwa, msaidie mkuu wa wilaya, msaidie pia mkurugenzi wako. Inaelekea mkurugenzi wa hapa naye ni mtu mwema, lakini jiji lina kata 25, ndio maana mpo mumsaidie. Atazungukaje kata zote jamani mwenyewe eh? Mko nyie watendaji pamoja na mtendaji mkuu wa kata, mumsaidie mkurugenzi wa jiji aweze kutekeleza majukumu yake vizuri. Tena mkurugenzi wenyewe ni mtu mzalendo kabisa na muungwana, maana mimi ninamfahamu kuanzia akiwa mkoani pale, ni mtu muungwana sana. Sasa msije mkamchafua kwenye haya mambo ya mauzauza. Na mtendaji inawezekana hapa pia ujala hata mia, lakini uzembe tu mdogo. Msaidie mkuu wa wilaya, msaidie mkurugenzi, msaidie mkuu wa mkoa, msaidie mheshimiwa rais, wanakutegemea wewe. Mkuu wa wilaya ni kijana muungwana, si alikuwa nani hapa kwenye kata yetu? Alikuwa afisa tarafa na kata hii anaifahamu vizuri sana. Ameteuliwa juzi, leo tuje tumchafue kwa ajili ya mauzauza.
Naye tutamwomba bwana mwandishi, na hii ifike, tutamwomba atembelee hapa na achukue hatua kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye wilaya hii. Na asipochukua hatua kuwakamata wanaokiharibia chama, tutawakamata sisi kupitia Green Guards. Tuna vijana wa Green Guard, tutawakamata sisi tuwapeleke mahakamani. Mtendaji, tutawakamata. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya achukue hatua, wote waliohusika wakamatwe. Ndani ya siku 14 tunataka hatua zichukuliwe, awe ni fundi, awe ni mhandisi, awe sijui ni msimamizi, wote wakamatwe, wahojiwe, tupate muafaka wa hapa. Lakini sisi hatuko tayari kuona hela za serikali zinaletwa tena hapa zichezewe. Hata sisi tumejenga majumbani kwetu, hata kama hatujajenga ghorofa kama hizi, lakini sio kwa uzembe huu.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka ise. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.